Msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yesu mtoto wa Mariamu kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
Mpe microphone. Ndio hiyo haya.
So kwa hivyo sio mtoto wa Mwenyezi Mungu,
Ni kiumbe. Mungu azai. Mungu binadamu ndiye anazaa, ndio Mungu binadamu ndiye ako na ile pati ya kuzaa.
lakini katika Biblia Mwenyezi Mungu anazaa.
Naam. Anazaa.
Ndiyo kabisa.
Ako na pati ya kuzama.
Hapana, anazaa kwa neno ya yeye sio mwanadamu azae kama vile wewe unafikiria.
So kwa Biblia Mungu haumbi, sio muumbaji, ni kuzaa anazaa.
Mungu ameumba viumbe, kuna viumbe na kuna mwanawe ambaye ni Yesu.
Alizaa.
Ndiyo kabisa.
Na Mariamu naye akazaa. So wote wawili walizaa.
Hebu wacha tusome Wagalatia 4:4.
Wagalatia 4:4 baba. Leo hapa kuna kazi.
Mambo ya Wagalatia 4:4.
Yaani Mungu alizaa na Mariamu naye akakuja tena akazaa.
Na Mariamu naye akazaa
Yaani huyu mtoto amezaliwa mara mbili. Yaani amezaliwa huku na huku.
na huku akazaliwa.
Alafu akazaliwa na mwanamke huku, alafu tunaambia Mungu akimzaa yeye alikuwa jinsia gani? Ndio tupate vizuri hiyo scenario. 4:4 Galatia baba.
Inasema mambo ni ya Wagalatia.
Naam.
Ina kweli ni Wagalatia. Inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Allah.
Mpaka wapi?
Msomee mpaka anapotaka. Maana hii inasema Mungu alimtuma mwanae ambaye alizaliwa na mwanamke. Sasa lazima utueleze kwani Mungu ni mwanamke? Kwa sababu huyu tunaambiwa alizaliwa na mwanamke.
So Mungu hawezi sema kama kwa mfano katika Qur'an, ukisoma Qur'an 6:101, Muhammad anasema inamkinikaje awe na mwana hali hana mke? So Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi. So kuwa na mwana peke yake haiwezi mshinda, kwa sababu ukisoma tunaweza soma Yeremia kabisa.
Kabla tujaenda Yeremia, mimi ni Silolani. Hii 4:4 umetoa inasema huyu ako na mke, kwa sababu huyu mtoto amezaliwa na mwanamke na mwanamke ndio mke.
Ndio.
So katika Biblia Mungu wenu lazima awe na mke ndio azae.
Hapana.
Sasa tupatie mtoto aliyezaliwa bila mwanamke katika Biblia ili awe ndio mtoto wa Mungu, kwa sababu tulia umeguza Qur'ani 6:101 ambayo inasemekana inamwekanaje Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana mke. Lakini hii 4:4, rudia 4:4 aliyotoa, kuna mwanamke anapatikana na Mungu ashirikiani na binadamu ndio wazae.
Inasema
4:4, rudia.
hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke.
Tulia, kumbe huyu amezaliwa na mwanamke, kumbe huyu Mungu alihitaji mwanamke.
Okay, Mungu alimtuma nani?
Inasema Mungu, inasema alimtuma mwanawe amezaliwa na mwanamke.
Hapana, Mungu alimtuma nani? Ambaye so wewe ukahoji ukasema hakuna mtoto anaweza zaliwa bila mwanamume, si ndio?
Nimesema hivi, Qur'ani uliyotaja iko very clear, inasema hivi, inaaminikanaje Mwenyezi Mungu awe na mwana hali hana nini?
Ehe. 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 Hali ana mke.
Asanti.
Ehe.
Lakini huyu wa Biblia tunaona huyu mtoto wake amezaliwa na nani?
Amezaliwa na mwanamke.
So huyu wa Biblia Mungu anahitaji nani?
Hawezi kuwa anahitaji mume.
Kama hahitaji mwanamke, mbona huyu?
Ehe. Wacha nikupee mtoto mwingine aliyezaliwa bila mume.
Sitaki huyo.
Wacha nikupee katika Qur'an.
Atulia dada, tulia nikusalimie ukienda, tulia dakika mbili. Angalia, sitaki.
Wacha nikupatie, kwa sababu wewe unapinga, unasema hakuna mtoto anayezaliwa bila mume.
Mimi sijasema hivyo.
Na huyu sikia,
Wewe unajielewa vizuri. Wewe umekuja ukaniuliza swali hivi.
hebu zungumza.
Ulipokaa hapo umeniuliza una andiko yoyote Yesu ni kiumbe, nikakupatia.
Kabisa.
Ukaniambia sawa, ukaona Yesu ni kiumbe kwa Qur'ani.
Hiyo ni kwa mujibu wa Qur'an.
Haya, wewe ukaniambia katika Biblia Yesu ni mwana wa Mungu, lakini aya ulionitolea haijamtaja Yesu.
Lakini kwa mujibu wa
Sasa nangoja uweke hoja yako, bado wewe hujaweka hoja, umeenda ukasikanisha na 6:101, ukahoji ukasema kwa Qur'ani Mungu lazima ahitaji mke.
sasa
Mimi Kwa sababu aya uliyonisomea pia inasema huyu alipatana na mke ndio akapata mtoto. Sasa nilikuwa nasubiri uweke hoja yako. Hebu lete swali yako ni gani haswa?
Oh, sasa wacha unataka nikupe aya ambayo Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu.
Ndio swali yako ulete. Swali gani ulikuja kuuliza hapa leo?
Wewe ndio umeniita.
Mimi nimekuita nikakusalimia ukaniambia unataka aya moja wapi Yesu ni kiumbe, na nikakupa. Sasa nikadhani kama hauna nyingine ungesema ndio hivyo nimeridhika,
Sasa mimi niko na hoja ambayo wewe ulitaja ukasema kwa mujibu wa Quran Yesu ni kiumbe.
na nikakupa.
Hii ndio. Na mimi nami ninakupa ndani ya Biblia Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. Nataka unieleze vizuri. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, aliumbwa na Mungu ama Mungu ndiye alimzaa?
Mungu ndiye alimzaa.
So hakuumbwa.
Hakuumbwa yeye, hakuumbwa.
So Mungu,
Katika Biblia Yesu hakuumbwa. Sisi binadamu na vitu vyote na vitu vingine vyote tuliumbwa.
ngoja ndio nataka nijue. Nataka nijue. Mungu alikuwa peke yake, si ndio?
Mwanzo Mungu hakuwa peke yake, alikuwa na mwanawe.
Huyu mwana kama alikuwa naye, alimtoa wapi?
1:15 wa Kolosai.
1:15 Wakolosai.
Mambo ya Wakolosai 1:15.
Chacha baba.
Na baba inasema hivi 1:15 mambo, naye ni mfano wa Mungu, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
So Biblia inasema ukianza juu utapata inamzungumzia Yesu. So Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza. Yaani kabla chochote akijaumbwa katika dunia hii, Yesu anazaliwa kwanza na Mwenyezi Mungu.
Ngoja kwanza, hapo ndio nataka nijue.
Kabisa.
So kabla kitu yoyote, kuna wakati Yesu hakuwapo, si ndio?
Kabisa.
Asante. Wewe ukatuambia alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Mwenyezi Mungu.
Asante. Mungu anazaa.
Kabisa.
Alizaaje?
Alizaa kupitia neno. Hebu soma Yakobo.
Yakobo, soma. Soma kila kitu anataka soma, ndio tumuelewe. Maana kujadili naye kabla hujamuelewa itakuwa ngumu. So sisi hatukuwa tunajua kumbe Mungu wenu ni mzazi anazanga. Sasa unaona sasa hii mjadala inafungua watu akili. Tuko tunajua Mungu wenu anazaa. Mungu wetu ni lam yalid wala yulad. Hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu wenu ni mzazi anazaa. Na Yesu naye akizaa, Mungu wenu atakuwa ni babu, kwa sababu takuonyesha mtoto wa Yesu. Tulia hapo hapo, takuonyesha.
Inasema
Tutaona sasa Mungu wenu atakuwa babu. Sikiza habari.
Yakobo 1:18, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi.
Yakobo 1:18. Allah, sio Yesu.
Ni wengi
Utanieleza kwa Yesu mahali alizaa Yesu. Hii inasema alituzaa sisi. Malizia.
kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Kwa neno la kweli. Allah, mpe microphone. Kumbe Mungu akizaa kwa neno.
Sikia aya nimetoa mimi, unaacha nizungumzie alafu kisha wewe ukuje ndani. So Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa. Kwa hivyo Mungu anazaa lakini kwa neno, sio kwa mwanamke kama fikira zako zinavyodhani. Mungu hazai kwa mke, anazaa kwa neno. Nikuongezea haya.
Kaka ulienda shule mpaka hapo. Kwa sababu kuna kitu unanichanganya. Hebu rudia hiyo aya alafu umalize. Maelezo yako na aya ni vitu mbili tofauti. And that's why unaona watu wengi wana doubt your Christianity. Because you guys mna kitu mnachezanga na maandiko na sio vizuri. Rudia hiyo aya umalizie.
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
The microphone.
So aya inasema alituzaa sisi katika neno la kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tuwe limbuko,
Tuwe nini? Tuwe nini? La nini?
viumbe la viumbe vyake.
So sisi ni viumbe wa nani?
Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu,
Sio watoto wa nani?
pia sisi ni watoto.
Ngoja kwanza. Ngoja.
So
Nataka tuende kwa hoja.
hoja iko kwa Yesu.
Tulia. Ni kwa Yesu. Hapana, Yesu hajatajwa hapo.
Hoja iko kwa Yesu.
Wala
Sikia, nimekupa aya ya kwanza. Mungu Alimzaa Yesu katika Wakolosai 1:15.
Lete hiyo aya. Asoma Wakolosai 1:15.
Ati Mungu alimzaa Yesu.
Huyu kaka mimi samuelewa.
Ai.
Anapojua kumbe Mungu sisi ni viumbe vyake, asaruka sasa, anasema sio sisi, nilikuambia Yesu. Na ninakwambianga, unaona mtu ambaye anazoea kudanganya, asijazoee kusahau, anasahau haraka. Wewe umekuniambia hapa Mungu hakuumba, ni kuzaa alizaa. Sasa hapa Biblia imesema hapana. Wakati Mungu anasema kun fayakun, anatumia neno kwa kuumba. Alisema mbingu ziwe, akatumia neno mbingu haziwi watoto wa Mungu, tunakuwa viumbe. Asoma aliyosema na
Inasema naye ni mfano wa Mungu. Hapa hajasema ni Yesu.
anataka usome wewe, malizia wewe, acha kitwist, mimi niko hapa nimtengeneze pole pole.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ampe Michael. Wapi Mungu alimzaa?
Mzaliwa ina maana alizaliwa ama alifanyiwa nini?
Imesema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Wa kwanza wa viumbe vyote.
Wapi Mungu alimzaa? Ndio swali yetu. Tusije tukadanganya Wakristo na Waislamu. Wapi Mungu alimzaa?
Mungu alimzaa.
Wapi? Tupe hiyo andiko.
Mungu alimzaa Yesu.
Mwache, mimi niko nayo, ni sababu soma. Yaani ndio wakati nilimuuliza tu umesoma mpaka wapi? Nilimstadi vizuri. Nipe hiyo andiko. Andiko inasema Mungu alimzaa Yesu. Nafunga hii mkutano.
Kwani hiyo unakataa?
Rudia hiyo inasemaje? Ikisema tu Mungu alimzaa Yesu tunamaliza. Unajua mimi sitakangi kupiga chenga. Rudia.
Wakolosai 1:15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Wapi Mungu alimzaa venye ulisema?
So kupitia hiyo aya tunajua ya kwamba Mungu alimzaa Yesu.
Tunajuaje wakati haijaandikwa?
Sasa wewe uko na aya Mungu hakumzaa.
Mimi niko na aya Mungu hazai, mpe huyo Qur'ani 112 anza 4. Mimi niko na aya Mungu hazai. Wewe ungenipa moja Mungu alimzaa Yesu, ningefunga huu mkutano na ningeonekana mimi ni muongo.
Inasema hakuzaa
Mwenyezi Mungu hakuzaa.
wala hakuzaliwa.
Asante. So mimi niko na aya ndani ya Qur'ani, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa wewe nipatie aya moja Mungu kamzaa Yesu.
Hebu tusomee 10:36 Yohana.
10:36 Yohana.
Haya, hiyo nyingine yote haina kazi.
Utamaliza leo Biblia. Amwache mpaka atosheke, mpaka aniambie nimeinua mikono enda kwa mwingine.
Haya,
Yaani hapa hakuna kifua. Na kama hatuongeangi na nyinyi hatungejua mambo mengi. Unajua huwa tunashangaa sana. Unaona mtu anasema anamwamini Yesu na si msikitini kila siku. Shaka anatuambia huyu Yesu Muislamu. Sasa tunashangaa wanao wanaamini Yesu mwingine gani? Huyu leo ametuambia Yesu hajaumbwa. Tumemwonyesha Yesu kaumbwa. Sasa hivi anasema hapana, amezaliwa na Mungu.
haya,
Tunamwambia tupe hiyo aya, Yesu mahali alizaliwa na Mungu, tufunge huu mkutano. Hajapata mpaka saa hii. Yaani tunakupa challenge ndogo tu. Aya moja, Yesu amezaliwa na Mungu, tufunge huu mkutano. Kwa sababu sisi tunajua Yesu amezaliwa na Mariamu, na Mariamu sio Mungu. Na nitakutolea wapi Yesu amezaliwa na Mariamu, hiyo niko naye na nakuonyesha. Sasa na wewe unionyeshe wapi Yesu amezaliwa na Mungu. Tit for tat, tumalize hoja. Safi.
Inasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Na Asante. Bemai.
Okay, sisi tunamwamini Yesu kama mwana wa Mungu kwa sababu yeye mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu na Yesu hawezi danganya.
Wapi alisema yeye ni mwana wa Mungu?
Si ndio hiyo aya?
Hebu rudia hiyo aya, ndio nikakuuliza ulisoma mpaka wapi? Rudia hiyo aya. Mimi hata sina haja ya kutoa aya. Watu mimi nafurahi kupatana na Wakristo kama hao. Rudia hiyo aya aliyosoma.
Ama ulikula karo ya shule?
Rudia tu.
Haya, nasema
Rudia hiyo aya. Na hapa najua kuna walimu wa Kristo wa Kiswahili. Rudia hiyo aya.
je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru. Kwa nini?
kwa sababu nalisema.
Kwa sababu na lisema, si nimesema, na lisema. Wapi alisema? Mpe mic. Wapi alisema?
Sasa wewe unaanza kukataa aya ambayo ziko wazi. Kwa sasa Kudivert, unasema wapi alisema, na hapa yeye mwenyewe anasema nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Arudi.
Inamaanisha Yesu anadanganya.
Hebu rudia. Kweli wewe shule ilikupiga chenga.
Sasa
Kuna tofauti nimesema na alisema, na alisema maana yake kuna sehemu alisema, na ndio ungetupatia ni sehemu gani. Kuna kitu inaitwa future tense na kitu present tense. Nikisema nimesema mimi ndio rais, nimesema. Nikisema nalisema, kuna sehemu nilisema, hiyo sehemu ndio unafaa. Wewe haukusoma vitu inaitwa nahau nini kwa Kiswahili shule wewe ulikula karo bure bure.
Past tense, future tense.
bure sana.
Bure karo ulikula tu kwa shule. Mwalimu wako wa Kiswahili mwambie akurudishie hela zako. Rudia hiyo haya, tumpe shule.
Pengine hakulipa karo.
Haraka haraka baba, twende kwa masuala mengine.
Anasema kitumbua na mandazi huko.
Aha.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia mnakufuru kwa sababu nalisema
Kwa sababu nalisema, si nimesema. Kuna tofauti, nimesema, nalisema, nitasema.
na nalisema.
Allah, brother, kusoma tu hii vitu ya bure imeletwa na Kibaki juzi juzi, tena kubaro iko malizia.
Inasema nyinyi mnakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu na mpe microphone. Acha kwanza nijue elimu yake katika hapo. Nini maana ya mwana?
Mwana ni mtoto. Haya basi, nini wewe, nini maana ya mwana?
Ninataka nikuelimishe kitu. Naona mpaka Kiswahili na kupiga cheni. Huyu naweza sema ni mwanangu, ni kweli? Huyu naweza sema ni mwanangu, ni kweli?
Unaweza sema ni mwana, lakini ndio anaweza kuwa mwanao, lakini sio mwana kweli.
Kuna tofauti ya mwanangu na mtoto wangu. Kwa mfano, unasikia mtu anaitwa mwanashoka, lakini hawezi itwa mtoto wa shoka, hawezi. Kwa sababu mtoto inatoka ndani ya ile kitu, lakini mwana unaweza itwa mwanadondi kwa sababu wewe unafanya michezo ya kupigana ngumi, lakini hauwezi kuitwa mtoto wa dondi kwa sababu hujazaliwa na dondi. So mwana ni tofauti na mtoto. Si shule ulienda wapi? Ndio nasikia kuna mtu anaitwa mwanafunzi, si amezaliwa na funzi, ni kwa sababu anasoma.
Sasa
Sasa angalia wewe
hebu tuende hapa. Wewe kwa mujibu wa hii haya, wewe unakataa Yesu si mwana wa Mungu.
Wale mi sina mambo ya kukataa. Ile kitu mimi nakueleza, ile kitu nakueleza mimi nabisha hivi, kati ya Mariamu na Mungu nani alienda kujifungua?
Sasa basi nini unabisha? Kati ya Mariamu na Mungu, wakati Yesu anafanyika mwili, Mariamu alijifungua.
Nani alienda kujifungua? Kumbe aliyejifungua ni nani?
Ni Mariamu wakati Yesu anafanyika mwili.
So aliyezaa,
Lakini kabla, sikia kidogo. Lakini kabla ya Mariamu Yesu alikuwepo.
wala sina shida, hata mimi kabla ya mamangu nilikuwako.
Andiko.
Takuonyesha kabisa saa hii, takuonyesha.
Leta tu andiko.
Takuonyesha kabisa. Kwani wewe haukuwako? Kabla ya mamako haukuwako wewe?
So kuna wakati mimi sikuwapo.
Awe inaonekana hata hujasoma. Hakuna kiumbe ambao Mungu anajua miaka milioni 50 nini kitakuwa. So sisi sote tulikuwa kwa Mungu. Mama yangu amenitangulia nikawa kisababu ya kupitia kwake. Sote tulikuwa kwa Mungu. Sisi ni roho zilizotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Kila kitu kilikuwa kwa Mungu. Miaka bilioni Mungu anajua nini itakuwa duniani. So Mungu anajua kila kitu. Tulikuwa kwa Mungu. Sote tulikuwa kwa Mungu. So swali yangu ni ndogo. Aliyezaa kati ya Mungu na Mariamu nani?
Pia Mungu alizaa. Mungu alimzaa Yesu. Sikia.
Ngoja nataka tuelewane vizuri.
Sikia, sikia.
Hata Wakristo wanamchekelea.
Ndio hivyo, ndio nataka wamuone, ndio hata wale Wakristo wako nje wamuelewe.
Sikia.
Nauliza hivi, kati ya Mungu na Mariamu aliyebeba mimba akawa anatembea na mimba hivi nani?
Mariamu.
Alienda kusikia uchungu wa mtoto akizaa ni nani kati ya Mungu na Mariamu?
Ni Mariamu.
So aliyezaa ni nani?
Ni Mariamu.
Sio nani?
Kulingana na Biblia, sikia. Unajua unajaribu
Najua Wakristo pia mimi nataka mnielewe kwa sababu mimi nataka nipate point.
sikia.
Sitaki kulingana, nauliza tu kati ya Mariamu na Mungu nani alienda kuzaa akasikia uchungu wa kuzaa?
Uchungu wa Jaribu kusema Yesu alikuwa anafanyika mwili. Ndio maana Wagalatia 4:4 inasema ulipotimia utimilifu wa wakati alimtuma mwanawe, ambaye Mungu sasa anamtuma mwanawe. Huyo mwana ambaye ni Yesu akazaliwa na mwanamke, wakati sasa anachukua mfano wa mwanadamu kabisa.
Ngoja kwanza. Kwani mimi nikilala na mke wangu inatoka maji, sawa?
Ni
Kweli? Ama ngoja nataka nijue, ngoja kidogo.
unajua unatumia akili zako, fikra za mwanamke na mwanamume, wewe akili zako ziko hapo, lakini kwa Mwenyezi Mungu kabla.
Sio akili zangu.
Sasa unataka kusema Mwenyezi Mungu alikuwa mume?
Ngoja nataka nikuelewe. Kwa kwanza ungenielewa ndio nini? Mimi ninapomaliza shughuli zangu na mke wangu, anayetia mtoto kwa hiyo tumbo ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Kumbe sio mimi.
Bila Mwenyezi Mungu huwezi zaa.
Oh.
Yeah.
Na aliyetia mtoto kwa tumbo la Mariamu ni nani?
Si Mwenyezi Mungu?
Oh. Na anayenitia mimi mtoto kwa tumbo ni Mwenyezi Mungu, eh?
Ndio.
Okay. Tulia. Kumbe huyu mtoto wangu pia aliwekwa kwa tumbo la mamake na nani?
Na Mwenyezi Mungu
Huyu mtoto wangu ni mtoto wa Mungu Kitambulisho yake maandiko ni ya Mungu, babake Mungu.
kabisa. Sasa unajua hatuwezi patana kwa sababu fikra zako,
Mpe huyu.
kwa sababu
Tulia kidogo, mpe huyu. Mpe kidogo.
nataka nikupe haya ya mwisho.
Utanipa ya mwisho. Nataka nikuweke vizuri. Kwanza, wallahi, kuwa Muislamu semeni alhamdulillah. Waislamu, wallahi semeni alhamdulillah. Mimi nilikuwa zaidi ya huyu.
Alhamdulillah.
Sasa yeye ndio nampeleka, nataka tumalizie naye kabisa. Nitamsoma kila kitu nimemaliza. So ameniambia kila kitu kinatoka kwa Mungu. Maana yake hawa watoto wanatoka kwa Mungu. 42 49 Qur'an. Nimalizane naye. Maana nimeona miti yake ni ndogo sana.
42. 49 inasema
Wallahi mtu kuwa Muislamu shukuru Mungu sana. Kwa sababu unajielewa ukiwa duniani na ukiondoka unajielewa.
alhamdulillah
Shukuru sana.
kabisa,
Wallahi nyinyi mnaona kama ni yani wewe ni kama kawaida tu kuwa Muislamu. Wallahi kuwa Muislamu sio kawaida, ni muujiza.
ni bahati.
Yaani Mungu ni bahati tena kubwa sana. Mungu amekujalia ukawa Muislamu, unajielewa. Unajua ukiondoka hapa duniani unajua huyu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Yaani wewe unajua kila kitu. Qur'ani 42 49, haraka haraka walimu naona ni wengi.
Ufalme wa mbinguni na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Ehe. Sikiza vizuri. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
anaumba apendavyo.
Mpe mic. Mungu anafanyaje?
Anaumba apendavyo.
So kila kitu, hata malaika wameumbwa na nani?
Hata malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu.
Malizia.
Kumbe unajua hivyo.
Kumbe anajua kila kitu kimeumbwa na Mungu, hata Yesu kaumbwa na Mungu. Unajua kila kitu kimeumbwa na Mungu. Malizia.
Anampa mtakaye watoto wa kike.
Mpatie microphone. Kumbe Mungu ndiye anapeana watoto wa nini?
Watoto wa kike,
So Mariamu alikuwa ni mtoto wa nini?
mtoto wa Mwenyezi Mungu,
Mariamu alikuwa ni mwanamke.
mwanamke
So alipeanwa na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Lakini Mungu anaumba apenda.
Watu ndio
Wacha nimalizie, maliza.
Haya ni yako, sio yako. Inasema anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume, au
Aha. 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 Aha.
huwachanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya tasa amtakaye.
Aha. Aha.
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
Huyu ndiye Mwenyezi Mungu, anaumba anapotaka. Tumeambiwa anaumba watoto wa kiume na wa kike, anampa mtakaye wa kike na wa kiume. Sasa nataka kitu moja, 44 24 Isaya.
44:24 Isaia.
Haraka haraka baba, tumalizane na hiyo hoja tuende kwa hoja zingine.
Mambo ya Isaia 44:24.
Naam baba. 24 Isaya.
Angalia vizuri Utacheka tu. Lakini Mungu amesema. Inasema hivi, Bwana mkombozi wako,
Aha. Mungu ambaye ni mkombozi wako.
yeye aliyekuumba
Ehe.
tumboni, asema hivi.
Mpe microphone. Biblia inatuambia Mungu anaumba wapi?
tumboni,
So ukiona kitu chochote kwa tumbo, unajua kimeumbwa na nani?
kimeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kuna wakati Yesu alikuwa tumboni mwa Mariamu.
Kuna wakati
So Yesu aliumbwa na nani?
Yesu alizaliwa na Mungu.
Mpe.
Sio swali, wacha tu.
Sawa sawa.
Tumemalizana na wewe.
Uko sawa. Hakuna shida, yeye ako sawa kwa sababu anaonyesha Waislamu wasije wakaiamini Biblia. Mbona wewe uko sawa baba? Wewe umekuja kuwahubiria Waislamu wasiamini Biblia kwa sababu hata wewe mwenyewe unaipinga Biblia mbele ya Waislamu. Biblia imesema Mungu anaumba tumboni, na wewe unatuambia Mungu hakuumba tumboni, maanake wewe unaenda against your own book. Mbona sisi hatuna wasiwasi? Mbona sisi tunafurahi? Kwa sababu wewe unaambia Waislamu msije mkakiamini hiki kitabu. Wewe kaka uko sawa. Bwana wewe kwanza mtu mzuri sana, tulia hivyo hivyo, kwa sababu wewe umekuja kuupinga Ukristo na kuwapinga Wakristo ni makosa. Wewe labda uko na ajenda tofauti. Kwa Biblia angalau iamini, usije ukaipinga mbele ya Waislamu. Tulia, mpe ukaka.
Haya.
Mimi sasa kuelewa, kwa sababu siwezi endana na wewe wakati wapinga Biblia mbele ya watu, ni makosa. Jaribu hata kuiamini basi Biblia. Biblia iko very clear. Mungu anaumba tumboni, wewe unatuambia ni uongo. Sasa sisi tunaamini Biblia ni kitabu ya uongo? Sio vizuri kaka, usiwe hivyo, lakini wakati mwingine usije ukakataa Biblia. Mwache tu. Brother anakuita nani?
Naitwa Nicholas. Nicholas.
Nicholas. Nicholas, uliza swali yako ya leo. Ni gani uko nayo?
Mimi sina swali yoyote.
Wewe Mkristo ama?
Mimi ni Mkristo.
Mbona usiwe Muislamu? Juzi ulikuwa hapa nakuona. Uliuliza uliza maswali yakaisha. Mbona usiwe Muislamu? Umefanya research zako vizuri?
Nimefanya.
Kama umefanya research, maana sisi hatulazimishi mtu kuwa Muislamu. Na sisi imani yetu ni ile tu moja. Hatuna mambo ya kubadilisha. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja na tunaamini hao wengine ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Na sisi imani yetu tunaamini Mungu hazai wala hazaliwi. Maanake Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Mungu ni kuumba, anaumba na anaumba apendavyo. Angetaka angekuumba uwe mbuzi na mimi angeniumba niwe kondoo. Lakini kwa mapenzi yake ametuumba sisi ni binadamu na akatupa akili. Sawa eh? Lakini Mungu anataka wewe ujisalimishe kwake uweze kumwabudu peke yake. Hakuna kitu kingine Mungu anataka kwako. Ibada. Asemaje?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa kuwa Muislamu ama kuna swali ungependa kuuliza Waislamu? Unajua tukiongea hivi ndio tunawaelewa zaidi kuliko ukinyamaza na mimi ninyamaze hatutaelewana. Lakini tukiongea tunajuanga hawa huyu amefika hii kiwango na huyu amefika hii kiwango. Sasa tutakuelewa, hata kuishi naye tutaishi naye vizuri. Kama huyu kakaangu huyu naweza ishi naye vizuri sana. Kwa sababu ni saa mjua yeye. Yeye ile kitu hataki ni kukubali ile mahali kuna ukweli, na mtu kama huyo unamjuanga vizuri rahisi sana. Sasa utaishi naye vizuri, hana tatizo. Yeye ukimwambia huyu ni kijana anakuambia hapana, huyu ni msichana. Wewe kubali tu na mnaendelea vizuri. Si unaona anacheka kwa sababu anajua anachokifanya. Sasa huyu ni mzuri sana. Uko na swali? Hebu nione Wakristo tuko wangapi? Wakristo wale wako. Yaani jenga kumeisha Wakristo, mbaki ni wewe mmoja Wakristo. Na kuna siku utaenda kanisani ujipate peke yako. Wakristo wako wapi? Nyinyi watoto wadogo wenyewe. Wakristo nataka Wakristo. Dada nikusalimie. Hata mimi najua dada ni watu ambaye shupavu kidogo. Wanakuita nani?
Naitwa Josephine.
Josephine. Hebu pumzika pale Josephine. Dakika mbili tu pale kwa ile kiti. Mkristo mwingine. Kristo. Hapa Jenga inaonekana Wakristo. Mpe ngoja kidogo. Ali.
Ako tayari kusilimu huyo.
Mpe mic. Kuna swali nyingine ungekuwa labda inakusumbua kuhusu Uislamu, kuhusu kitu yoyote. Hapa lengo hatujakuja kukuonyesha hujui ama ni sisi tuko hapa kuelimishana na kukuonyesha hii ndio njia ya haki. Kwa sababu Mungu ni mmoja, hawezekani awe na njia mbili. Njia ni moja ya kwenda kwa Mungu. Si ni kweli? Hakuna njia mbili. Kuna moja ya kwenda motoni na moja ya kwenda paradise. Tulia dakika mbili. Mpe Josephine. Josephine, wewe umeniambia pia wewe ni Mkristo. Asante sana. Mimi naitwa Salim, Muislamu. Josephine, wewe ni dini gani?
Ha?
Wewe ni Mkristo eh? Asante. Kuna swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Au na swali ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Hapana.
Hutaki. Na una swali. Mimi kuna kitu moja ningependa nikufunze dakika mbili. Usaisoma Qur'ani?
Hapana.
Qur'ani 33:49 muonyeshe hapa. Nimfunze Josephine.
33.
Hii ni vitu ambao hamfunzwi kabisa.
53:49 inasema, 59 inasema, na 59 inasema hivi: ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
59. Haraka haraka baba. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambie
wajiteremshie uzuri nguo zao.
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Kufanya hivyo
Kufanya hivyo, kuvaa vizuri kwa mwanamke.
kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Mpe microphone. Mpe microphone.
Anaye
So Qur'ani inatueleza kuhusiana na wanawake. Mwanamke yeyote anafaa avae vizuri, tena ajiteremshie uzuri nguo zake, kwa sababu akifanya hiyo kitendo ya kujiteremshia uzuri nguo zake atajulikana ni mwanamke wa heshima. Hiyo maiki inafanya wa heshima, si ndio? Asante. So Qur'ani ina advise wanawake wa Kiislamu wavae vizuri, wasije wakaonyeshana mapaja yao, wasije wakaonyeshana uchi wao. Sasa wewe ukiwa mwanamke wa Kikristo, je, Biblia inakufunza mwanamke wa Kikristo avae namna gani? Ndio tungependa utufunze. Yaani wewe ni Mkristo na hujui Biblia inafunza namna gani, na kila siku unaenda kanisani, mchungaji anakuitisha sadaka, lakini hakufunzi mwanamke wa Kikristo anavaa avae namna gani. 11:5 wa Korinto wa kwanza. Wacha nikufunze for free.
Kabisa.
Pole, kwa sababu hizi ni mambo ambayo hamfunzwi.
Mambo ni ya Wakorinto 11:5.
11:5. Kumbe nyinyi mnaenda tu huko hamfunzwi. Yaani wewe miaka hiyo yote hujaifunzwa. Sikiza 11:5 wa Korinto wa kwanza. Haraka haraka baba.
Naye baba 11:5. Inasema 11:5 inasema, bali kila mwanamke
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu, mwanamke, kila mwanamke asalipo au anapohutubu, ni Biblia inatuambia
asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake,
bila kufunika kichwa chake.
yuaibisha kichwa chake.
Patie microphone. Kumbe Biblia inasema wewe mwanamke wa Kikristo lazima ukitembea ama unapozungumza uwe umefunika nini, na wewe haujafunika, maana yake umeipinga Biblia. 2:8 Timotheo, sikiza. Hii ni vitu hamfunzwi. Ndio unaona mwanamke anatembea kifua iko wazi, mapaja iko wazi, mgongo iko wazi, lakini unaambiwa vaa utakavyovaa.
2:8.
Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Hii ni uongo. Mungu anaangalia kila kitu, lazima ujistiri, kuna stara inatakikana. Lakini wewe umeenda hujaiambiwa dressing code ya mwanamke ni gani, dressing code ya mwanaume ni gani. Katika Uislamu kuna dressing code ya wanaume. Haufai mwanaume kuonekana hizi magoti zako ni uchi, inafaa nguo iteremke chini ya magoti mwanaume huyo. Wacha mwanamke sasa, mwanaume juu ya magoti na nguo ni uchi, na hapa chini ya kitovu ni uchi. Yaani mwanaume, mpaka katika Uislamu kuna dressing code ya wanaume. Huwezi ona mwanaume wa Kiislamu ametoboa masikio, ni makosa, ni dhambi, anajua ataenda kuadhibiwa na Mungu. Mwanaume wa Kiislamu hawezi kwenda kujitengeneza nywele kama mwanamke afanane na mwanamke, ni makosa, kwa sababu yeye ana namna ambayo dini imemwambia akae namna hivyo, naye mwanamke kuna namna dini imemwambia akae namna hivyo. Sio mwanamke tena naye anakupigia kashoti ka hapa na anatembea tu barabarani. Hapana, kuna ile heshima. Lazima ujue mwanamke ana heshima yake, mwanaume ana heshima yake. Sikiza habari 2:8 Timotheo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake
Wanawake.
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Patie microphone. Kumbe hata Biblia inasema mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Kujistiri ni unajistiri mpaka hizi miguu zako, sio watu wanakuona hivyo wanakuona. Wewe ni kitu ambayo inafaa uchi wako bwanako ndio aone peke yake, bwana yako aliyetoa mahari ndio aone uchi yako, sio kila mwanaume anaona uchi yako. Wewe ni kitu ya thamana. You are more than kuliko dhahabu.
Sasa huwezi kwenda ukijianika mwili yako kwa kila mwanaume. Ndio ukijianika ndio wanasema kibaya sijui cha jitembeza, chema cha jiuza kibaya. Huwezi enda ukionyesha watu namna figa yako iko. Kama ni mtu unataka watu, wewe ni mwanamke unavaa uvae vizuri. Biblia inakuambia uvae vizuri. Unanielewa? So kuanzia leo inafaa ukitoka unajifunika kichwa na unateremsha nguo yako chini, sawa? Unanielewa?
Sawa.
Unamjua Muhammad?
Ati?
Muhammad unamjua? Umujui? Wala hujamsikia? 48 48 29 Qur'an muonyeshe hapo. Lakini nyinyi sijui mnaendanga kanisani hii miaka yote hamfunzangi mpaka mambo zingine ambazo zinatakana mfunzwe sana. 48 29 haraka haraka baba, muda nayo unanikimbia huko.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hey. The microphone. So Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani? Wa Mungu. Na sasa kama Muhammad ni mtume wa Mungu, anawahusu namna gani Wakamba? Anawahusu namna gani Wakikuyu? Anawahusu namna gani Wajaluo na sisi watu weusi? 21:107 Qur'ani, haraka haraka fafanuzi yake.
21:107 inasema, nayo baba inasema hivi 21:107,
Haraka haraka. Na
mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipewa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone.
Anayo
Kumbe mitume waliotangulia kila mmoja alitumwa kwa watu wake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kutumwa kwa watu wote. Wewe si ni mtu? So wewe mtume wako sahi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe uko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unielewa? Wewe kanisani ukienda unatoanga ka sadaka. Weka mic hivi nikusikie.
Natoa.
Ukitoa sadaka unapea nani?
Natoa kwa Mungu.
Mungu hakulangi sadaka.
Kwani natoa kwa nani?
Mungu hakulangi sadaka. Mungu hana haja na kukula. Mungu hakuli. Wewe ukitoa sadaka usaiona Mungu amepitia akachukua.
Si unatoa, kwani unataka kujua inaenda wapi?
Unapea nani? Lazima ujue kitu yoyote unayotoa Mungu anakuambia ujue. Ukitoa wewe unapeanga nani? Nani anapokea?
Sasa.
Pastor. Pole, pole sana. Wewe unaona ubarikiwi haraka. 9:60 Qur'an. Mungu hakulangi sadaka na usiwahi danganywa na mtu ati hii sadaka Mungu ndiye anakula. Hakuna, hiyo ni uongo. Mungu hakulangi.
9:60 nasema
9:60, sikia nani anafaa kula sadaka.
sadaka waone na macho yake,
Sadaka muonyeshe kabisa. Kumbe anaendanga maskini ya Mungu anapatia pastor. Pastor ananunua Range Rover. Wewe unatembea namba 10 kila wakati. Pole sana.
na anaendelea kunona na anaendelea kukonda.
9:60. Pande ile sana. Sijui kwa nini mbona waishika na iko sawa.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka inapewa watu hawa mafakiri.
mafakiri na maskini.
Patie microphone. Kumbe sadaka inafaa kupewa watu gani?
Maskini.
Maskini. Kumbe wewe hiyo miaka yote umepoteza sadaka. Kwa kijiji ile unaishi, enda uangalie maskini ni nani. Mimi sikuambii uniletee, wewe angalia maskini ni nani, nenda umpatie ule maskini sadaka. Hiyo ndio utabarikiwa. Sio kwenda kupatia mtu anatembea na Range Rover unampa sadaka. Hiyo ni kupoteza, unapoteza. Yeye ndiye anafaa kupatie wewe. Kwa sababu sadaka inapewa wale wako chini yako, sio wale wako juu yako. Huwezi toa shilingi 2,000 uende ukapatie mbunge wa hapa, ukiwaambia mbunge nimekupatia sadaka. Hiyo ni ujinga. Mbunge ndiye anafaa kukupatia kwa sababu yeye ako juu kimshahara na nini. Unielewa? Kumbe kuanzia leo uwe unajua sadaka inapewa nani? Maskini. Yesu aliishi duniani miaka yote aliishi. Kuna mtu yote aliitisha sadaka? Na kama Yesu hakuitisha sadaka, nyinyi mlitoa wapi guts ya kuambia watu walete sadaka? Wewe unakulanga nguruwe? Kulange nguruwe. Asante sana. Wewe unajua Yesu? Yesu ni nani? Mwana wa Mungu eh? Sasa Yesu yuko wapi?
Mchungaji amekuja.
Na mchungaji amekuja. Ah, yeye. Njoo mchungaji. Leteni kiti ya mchungaji.
Hebu leteni kiti ya mchungaji.
Pumzika tu hapo dada. Pumzika. Leteni kiti ya mchungaji.
Leteni kiti ya mchungaji ba.
Patiana hapo nibadilishe mic niingie hapa kwa masuala muhimu.
Tena amekuja na Biblia yake. Haya.
Alafu hebu songeza hii kidogo tu. Kidogo hivyo. Nalia sana. Mchungaji tena ako na Biblia yake. Mimi najuanga tu na mimi ndio fitina na kwa nikiguza tu sadaka wachungaji lazima wajitokeze. Maanake ni saa guza mizizi. Hii sadaka sio mchezo. Nikiguza tu. Kuna mwingine alinifuata pale tukifanya dawa mtaani akaniambia, mahubiri yako ni mzuri sana, lakini usije ukaguza sadaka, sisi tutakula wapi? Nikamwambia nenda ukafanye kazi. Dada, Yesu saa hii yuko wapi?
Mbinguni.
Akiwa nani akiwa mbinguni?
Ati?
Saa Yesu yuko mbinguni ni nani? Ni mwana wa Mungu.
Eh.
Unasemaje nikupeleke mbinguni?
Akufanya nini?
Tumuulize Yesu, tumuone Yesu mbinguni.
Sitaki.
Utaki kwenda mbinguni? Wewe unaogopa. 7:55 Matendo ya Mitume nishuke. Nisije nikakaa sana.
Wacha sisi tuende.
Kitu nayo ukishika inakuwa nzuri sana. 7:55 Matendo ya Mitume. Mwenyezi dada.
Wacha sisi tuende tukuletee habari. Wewe umekuwa mwoga, hutaki kwenda mbinguni.
7:55.
Inasema, lakini akija Roho Mtakatifu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Sikiza, huyu ni Roho Mtakatifu anamsaidia Stefano akaangalia mbinguni.
akaona utukufu wa Mungu
Akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Patie microphone. Haya maneno ni ya kweli.
Eh.
Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Lete hivi kidogo. Kuna spika moja nadhani hizi vitu haijasetika vizuri. Amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mungu. Malizia, sikiza. Roho Mtakatifu anatuambia Yesu ni nani?
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
na mwana wa
na mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Malizia, mpe microphone.
Anayo.
Roho Mtakatifu anatuambia Yesu yuko mbinguni, ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Rudia. Muonyesha, wewe rudia msomaji, wewe msomee. Kwani umefunga? 7:55. Msomee akiona na macho.
Lakini akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Na.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Na mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amefanyaje? Mpe microphone. Biblia inatuambia Yesu yuko mbinguni, ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ni Roho Mtakatifu anatuambia. Ni muongo Roho Mtakatifu ama ni mkweli? Wewe ndio unamalizana naye. Alafu ni Roho Mtakatifu ni muongo ama ni mkweli?
Ni kweli.
So Roho Mtakatifu anatuambia Yesu ni mwana wa nani?
Adamu.
Wa Adamu. Sawa? Asante. Tulia dakika mbili. Tulia dakika mbili. Ampe mchungaji.
Alafu usipandishe. Mimi nakuona utapandisha.
Acha kabisa, mpatie.
Haya.
Vyombo leo umetukoroga pia. Kaka wanakuita nani?
Naitwa William.
William, asante.
Nataka kusoma Yohana 1.
Kuwa mpole kwanza William. Enda utaratibu.
Haya.
Wewe William ni mchungaji ama ni nani katika kanisa?
Mimi ni Mkristo na pia mimi ni mchungaji.
Nilikuwa nataka useme kwa kinywa chako wewe ni mchungaji. Asante sana mchungaji. Alete swali yako.
Okay, ningetaka kujibu swali ambalo dada yangu hapa.
Swali yako leta. Ya dada nimemalizana nayo. Wewe uliza swali yako.
Okay. Na nasikia ukisema unasema Yesu mwana wa Adamu, na mara mingi Yesu alijiita mwana wa Adamu. Na pia maandiko pia yameonyesha kwamba Yesu mwana wa Mungu. Ningetaka nikusomea Yohana 1 mstari wa 32 mpaka mstari wa 34, alafu nikupeleke Isaya 9:6.
Soma.
Ndio anatuambia hivi. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama ua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Nani ameshuhudia?
Yohana Mbatizaji. Twende Mathayo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ushuhuda wa Yohana Yesu anaukubali? Yesu anakubali ushuhuda ya mtu mwingine?
Ningetaka kwenda kwa maana naenda, ningetaka nisome nitapema.
Usiseme unaenda mchungaji, usije ukarusha nini ukaondoka mbio mbio. Nataka tukae na wewe, hata afadhali tufunge na wewe. Usije ukanini. So Yohana ndiye ameshuhudia. Mimi sina shida na Yohana kushuhudia. Nauliza hivi, Yesu mwenyewe anajijua?
Kama anajijua. Acha upeleka Yohana 14 mstari Yohana 14:10 kushuka.
Asante. Utanipeleka huko. Nataka tuende pole pole. Wewe si ni mchungaji, usiwe na wasiwasi.
Haya, twende sasa.
Sikiza mchungaji, sikiza mchungaji.
Ndio.
Mariamu aliyebeba Yesu kwa tumbo anamjua?
Nitakusomea Mathayo.
Ndio nauliza, Mariamu anajua Yesu?
Ndio.
Kuna mahali popote Mariamu asaisema Mungu ndio baba ya Yesu?
Nitakusomea saa hii.
Tupatie hiyo.
Kwanza twende Yohana 14 mstari wa 10 mpaka mstari wa 9 mpaka mstari wa 13.
Haya, haraka haraka.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haya maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu usifanye kazi yake. Msisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Amsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi yeye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Yesu mwenyewe, hilo nitalifanya.
Wala sijauliza hivyo. Nimeuliza hivi, wewe ni mchungaji. Mariamu si ndiye alizaa Yesu?
Ndio.
Kuna mahali Mariamu asaisema baba ya Yesu ni Mungu?
Acha kujibu kulingana na Biblia. Na pia hakuna mahali Biblia tuambia tusikize Mariamu. Acha tuende kwa maandiko.
Ngoja kwanza. Mchungaji, anayejua mtoto ni wa nani ni nani kati ya baba na mama?
Ndio. Okay, naomba nisikize hapa tafadhali, shehe, naomba nisikize.
Ndio nimeuliza ina humble way. Tunataka tupate kitu. Kati ya mke wako na wewe, anayejua hao watoto baba yao original ni nani?
Acha nikujibu. Nakujibu saa hii. Biblia si kitabu kama vile nachukua storybook naanza kusoma. Biblia neno la Mungu ambayo imeandikwa kwa uwezo wa Roho wa Bwana.
Wala sina shida na Biblia. Nimeuliza hivi, mchungaji usipige chenga.
Na tukienda hivi,
Kati yako wewe na bibi yako, anayejua huyo mtoto ni wa nani ni nani?
sikiza hapa. Okay, penye unauliza swali. Oh, okay, mjibu.
Nimekuuliza wewe. Wacha huyu unamjua, kuna wale watu unajuanga para para para. Wewe ni mchungaji, wewe hajafika mchungaji. Sasa wewe unataka kudhalilisha mchungaji, kuonyeshana wewe mshirika unajua kuliko mchungaji. Wacha madharau. Wewe kijana ni madharau, huyu ni mchungaji, mtu amemwagiliwa mafuta. Sasa tumebahatika tumepata mchungaji, tunauliza mchungaji maswali.
Kwanza
Wewe muumini ambaye ni mtukutu unakataza mchungaji ajibu. Sasa wewe badala upatie wachungaji heshima, unataka wewe utapigwa laana na huyu mchungaji. Huyu amesema ni mchungaji na wewe sio mchungaji, tulia hivyo hivyo. Mchungaji, nauliza swali ya mwisho nikae. Kati ya mama na baba, nani anayejua mtoto babake nani?
najua nataka niseme mama.
Asio mimi nataka utuambie reality. Anayejua mtoto ni wa nani ni nani?
Hebu twende Luka 1:46 kushuka. Na kujibu kulingana na maandiko. Sikiza hapa. Nataka kwanza 39. Basi Mariamu akaondoka siku za akaenda hata nje ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokea neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni kwangu, kitoto kichanga kikaruka na shangwe kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na heri aliyesadiki, kwa maana yatimiza aliambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wangu. Hata unaona, hata si Maria, hata Elizabeth alitambua chenye kilikuwa katika tumbo la Mariamu ni nini.
Anwar, njoo kwa sababu mchungaji Amekataa kutujibu swali mbele ya Wakristo. Nimemuuliza swali ndogo ina humble way, kati ya mama na baba anayejua huyu mtoto ni wa nani? Anatuambia hata Mariamu yeye mwenyewe hakuwa anajua mtoto ni wa nani, kwa sababu haiwezekani watu wajue mtoto wako wakati mama ndiye anajua baba ni nani.
Shehe.
Short and clear, mama angemaliza tu aseme huyu mtoto ni wa Mungu, hatuhitaji watu wengine, au Mungu mwenyewe aseme huyu Yesu ni mtoto wangu.
Okay.
Hakuna hiyo.
Naomba kusema.
Atulia kidogo, nataka nikupatie kijana ambao mtawezana kupelekana mbio kidogo. Unajua mimi mzee bado, na swali yangu nimekuuliza ukakataa. Alafu huyu muumini wako mwambie awe na adabu kwa wachungaji. We ni mchungaji, umemwagiliwa mafuta, ye bado hajamwagiliwa, anataka kuonyesha Wakristo wa nje anajua kukuliko wewe. Tunakupa maiki, afadhali tukae na wewe mpaka muhadhara uishe, kwa sababu wewe ni mchungaji, kuliko tuende na wafuasi ambao watasema wanaulizwa maswali kwa sababu hawajui. Sasa mchungaji amejileta, hutaki mchungaji achukue mic. Wewe tukuelewe namna gani? Wewe tulia hivyo hivyo, mchungaji kwanza atambae, alafu uchungaji wake ukague kwanza, pia kama ni uchungaji wa Karisti ama namna gani. Ake naye namwangalia namuonea 18. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hii kitu fanya hivi umeharibu kabisa.
Haya.
Hii kitu ingalia tunashika hainanga shida.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii kitu inashikangwa hivi. Angalia. Ina shida gani?
Wakristo mpo?
Hii ni automatic, ukitaka inakuja hivi.
Tupo.
God is good
Hakuna mahali unashika.
All the time.
and all the time.
Ni hii tu unaweka
God is good, that is nature.
Kumbe kizungu mnajua hivyo eh?
nini yake.
Kabisa.
Na Yesu hakuwa mzungu. Hebu ongea lugha ya Yesu. Hebu ongea nikusikie.
Unaongea ripa sido rabosine taline desarabosa.
Lugha gani?
Hiyo ni lugha ipo, that's the Hebrew language.
Hebrew language eh?
Yes.
Yesu aliongea Kihibru.
Nikwambia acha nikusomee Isaia 6.
Nauliza hivi, kidogo kidogo.
Isaia 6.
Yesu aliongea Kihibru?
Okay, nataka kujibu.
Sija nasema hivi.
Sikiza hapa.
Wewe umesema hiyo lugha ni lugha gani?
Nasoma kimaandiko.
Ngoja, hiyo lugha ni ngoja, hiyo lugha ni lugha gani?
Kimaandiko ya Roho Mtakatifu.
Sio Kihibru?
Hiyo ni Roho Mtakatifu.
Sio Hebrew?
Roho Mtakatifu anaweza pea mtu kutoka katika lugha zote.
Haya, sawa. Lugha ya Roho Mtakatifu ni lugha gani?
Naomba usikize hapa. Isaia Wagalatia 4:6-7.
Awachana hiyo. Sasa tuje kwenye swali yako. Umesema unaamini Yesu ni mwana wa Mungu
Ndio.
kabisa.
Na ni Mungu. Na kusomea kulika maandiko.
Ngoja ngoja. Ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Isaia 9:6, sikiza hapa.
Kabla ya Isaia, ngoja kidogo eh.
Sikiza hapa.
Angalia baba, bwana mchungaji.
Ndio. Ndio.
Sisi tunamfahamu Yesu.
Ndio.
Sasa nakuuliza swali, subiri kidogo.
Ndio.
Nakuuliza swali kuhusu Yesu mwana wa Mungu. Kuna aya yoyote ndani ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana Mariamu aliyemzaa Yesu akasema huyu ni mwana wa Mungu? Unayo?
Okay.
Sema nayo ama sina? Short and clear.
Na kujibu kulingana na maandiko, kwa maana hatuta debate Biblia kama vile na debate storybook. Ningetaka kujibu kulingana na Biblia.
Nimekuuliza nini?
Umeniuliza kwamba kuna aya sijui Mariamu alisema.
Sio sijui.
Umesema, umeuliza kama kuna aya ambayo Mariamu alisema huyu ni mwana wa Mungu.
Nimeuliza nini? Si Mariamu ndiye alibeba mimba?
Ina ngoma nataka mbona nataka kujibu maandiko.
Ngoja, ngoja kidogo. Mariamu si alibeba mimba miezi ngapi?
Ndio. 9.
Akajifungua mtoto, sawa?
Ndio.
Ikasemekana huyu ni kifungua mimba ya nani?
Mariamu.
Sio ya nani?
Sikiza maandiko.
Sio ya nani?
Don't shortchange me.
Bwana mchungaji, msikize vizuri eh.
You are shortchanging me.
Ukisoma Luka 1, nisikize vizuri eh. Luka 2:6 tunaambiwa Mariamu amejifungua mwanawe ambaye ni kifungua nini?
Na usikiza.
Wachana na watu nje. Bwana mchungaji, Mariamu amejifungua mwanawe ambaye ni kifungua nini?
Ndio. Mimba.
Ni kifungua mimba ya nani?
Mariamu. Okay. Sikiza hapa.
Nisikize swali na kuuliza. Hebu bwana mwanafunzi tulia. Anarudisha mic mwenyewe. Iko aya yote Mariamu alipojifungua mwanawe ambaye ni kifungua mimba, firstborn wake, akasema huyu ni mwana wa Mungu? Iko?
Kuna aya Isaia ambayo inasema Yesu ni Yesu.
Isaia sio Mariamu. Isaia sio Mariamu.
Yesu.
Nasema hivi, Mariamu alipomzaa Yesu, iko aya yoyote Mariamu anasema huyu Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndiyo.
Iko?
Sikiza.
Okay, shehe nakujibu. Nakujibu na naomba unipe nafasi nikujibu nimalize.
Andiko, iko andiko. Kisha mic sielewi leo.
Sikiza hapa. Hapo hakuna. Lakini sikiza hapa.
Imewekwa vibaya sana. Umesema nini?
Mariamu kazi yake ilikuwa ni kufikia Yesu duniani.
Ngoja kidogo. Umesemaje?
Kazi ya Maria ilikuwa kufikia Yesu duniani. Hakuna makazi mengine ya Mariamu tunaiona mahali. Baada ya kuzaa Yesu Kristo, hatuoni kazi nyingine Mariamu alifanya.
Kwa hivyo Mariamu, hebu subiri, hebu kidogo kidogo.
Alitumika kufikisha Yesu Kristo duniani.
Wewe na waliotafsiri Biblia mpaka wakaweka commentary, nani bingwa?
Hapo mimi hapo kwa ubingwa siko.
Nani ndo anaelewa Biblia kati ya wewe na waliotafsiri Biblia? Nisikize mchungaji, usipapare. Wewe wa karne ya 21 na waliofasiri Biblia miaka ya zamani, nani ambayo ndo wanaelewa Biblia zaidi?
Na kujibu.
Si ujibu tu.
Biblia, kuelewa Biblia unaitia roho wa Mungu.
Kwa hivyo waliotafsiri Biblia hawaelewi, wewe ndo unaelewa.
So long as kuna roho wa Mungu unaelewa Biblia.
Kwa hivyo hao waliotafsiri Biblia walikuwa wanaielewa?
Hiyo sitakujibu. Lakini mimi
Sasa ngoja kidogo kidogo, mpatie huyo, mpatie. Wakristo, huyu bwana anasema waliotafsiri Biblia walikuwa hawaelewi na walikuwa hawajui, yeye ndo anajua. Mimi nauliza waliotafsiri Biblia, tuko na Biblia African Bible, Mathayo 4:3, sikiliza wanasemaje. Soma mwalimu hapa, nimekuwekea alama. Sikiliza mchungaji na Wakristo, sikizeni vizuri eh?
Tatu.
Sikiliza hiyo, ehe.
Mwana wa Mungu katika ndio nasoma
Soma, nimekuwekea alama hapo. Kristolojia, anzia hapo.
Kristolojia.
Ehe.
Kristolojia
Kristolojia ndiyo elimu, huyu hana, ndiyo elimu
ndiye elimu kumhusu Kristo.
kumhusu Yesu Kristo. Kristolojia huyu hakusoma, ametoroka, hakukaa klasi ya Kristolojia, na ndiyo elimu ya kumjua Yesu. Endelea,
Ya Mathayo,
soma vile imeandikwa. Endelea tu mwalimu, soma maandishi.
Mathayo
Wachana hiyo, endelea na statement.
ndio ile statement niko hapo.
Endelea na statement. Mathayo achana naye, endelea na statement.
Sawa.
Ehe, Kristolojia.
Kristolojia ndiyo elimu kumhusu Kristo.
Ehe. Ehe. Endelea.
Inasema nikazidi kwa maana
Ehe. Kwa maana
kwa namna ya pekee kabisa habari ya Yesu.
soma. Ina
Habari ya Yesu
rudia tena mwanzo. Ina
inakazia kwa namna ya pekee kabisa habari ya Yesu kwa maana wa Mungu kwa njia ya cheo hicho. Mathayo anaeleza.
Hebu mpatie kwanza.
Haya.
Rafiki yangu bwana mchungaji, mpatie bwana mchungaji. Umetuambia Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu, kweli?
ndio.
Ni mwana wa Mungu na pia vile vile ni Mungu.
Ndio, shehe naomba unipe nikusomee verse.
Hebu kidogo basi. Unajua wewe unataka kunipa verse na mimi sijakuuliza swali. Nataka nikuulize ndio utoe verse. Umesema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu, sawa?
Kulingana na maandiko.
Kulingana na maandiko.
Ndio.
Sikiza swali ambayo nakuuliza ni very simple. Na kama unajibu unijibu, kama huna useme huna, sawa? Mwanzo 35:11. Sikiliza swali nakuuliza. Soma Biblia mwalimu ya kawaida.
Mwanzo
Hiyo swali kisha ujibu na usikilize swali nayokuuliza.
ngapi?
Na kuuliza ndani ya muktadha. Sikiliza hiyo.
1:35.
35:11.
35:11.
11 inasemaje?
Inasema hivi: Mungu akamwambia, mimi ni Mungu
Mungu anaongea akasema mimi ni Mungu.
Mwenyezi.
Mpe. Mungu anaongea anasema mimi ni Mungu
Mwenyezi.
amejitambulisha, ndio tukamwita Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Una verse yoyote Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Yesu anasema mimi ni Mungu Mwenyezi?
Nataka okay.
Atoa.
Sikiza hapa.
Iko.
Kuishi. Nikitaka nijibu hivi. Sikiza kwa gospel books hiyo haiko.
Nimeuliza verse. Hiyo umesemaje?
But we cannot lie kwa gospel books.
Ngoja ngoja. Hiyo but ni baadaye. Umesema iko au hakuna?
Kwa hapa unasema hakuna mahali Yesu alienda akawaambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Lakini kwa
Kumbe subiri.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri.
Kwa manabii. Ndio.
Hakuna mahali Yesu alisema yeye ni nani?
Okay, naomba nipe nafasi. Hiyo tumekubaliana. Sawa.
Umesema, angalia, nataka urudie.
Ndio, twende kwa maandiko pia. Ndio.
Umesema hakuna mahali Yesu akasema yeye ni nani?
Lakini kwa maandiko pia kuna mahali maandiko inasema
Sio, lakini jibu kwanza, jibu kwanza. Umesema hakuna andiko ya Yesu anasema yeye ni nani?
Yesu hakuna mahali alisema ni Mungu mwenyewe. Lakini kulingana na maandiko, nimalize.
Oh, sawa. Tulia basi.
Nimalize.
Wakristo mnasikia nafikiri.
Sikiza vizuri.
Kumbe hakuna mahali Yesu alisema mimi ni Mwenyezi Mungu. Tumekubaliana? Hiyo tumekubaliana.
Tukubaliana, sikiza hapa.
Hiyo tumekubaliana.
Twende sahihi.
Sawa.
Twende sahihi.
Ikiwa Yesu, subiri. Ikiwa Yesu hakusema mimi ni Mwenyezi Mungu, je, alikuwa hajui kwa yeye ni Mwenyezi Mungu?
Sikiza hapa, alikuwa anajua.
Kama anajua mbona hakusema?
Kwa nimekusomea Yohana 14:13.
Nasema hivi, kama alikuwa anajua mbona hakusema?
Bwana amesema Yohana 14:19 kushuka. Yeye amesema chochote ambacho anasema niko ndani ya Yohana 14, Yohana 14.
Anasemaje? Ngoja. Iko, nauliza hivi, iko aya Yesu anasema mimi ni Mwenyezi Mungu, iko?
Acha Yohana 14.
Mpe asome.
Twende Yohana.
Soma. Yohana ngapi?
14 ngapi? Oh, Yohana 14:9 anasema 9 kushuka.
14 ngapi? Msomee 14:9. Anasema hivi, hakuna aya kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana Yesu anasema mimi ni Mwenyezi Mungu, hakuna. Oh, soma hiyo. Soma hiyo.
Inasema 14:9 inasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Ehe. Inasemaje? Ehe. Naam. Ehe.
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi.
amemwona Baba.
Haya, mpatie. Ehe.
Ukishuka kidogo, ukishuka kidogo, sasa kidogo.
Kabla ashuke. Ashuka, shuka.
Sasa nisome mimi mwenyewe. Yesu akamwambia Yohana 9, Yohana 14:9 kushuka. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue. Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Usadiki kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huifanya kazi yake.
Haya. Haya.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ehe.
Ukienda mstari wa 13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Yesu anasema nitalifanya.
Sikiliza basi.
Mwenye anaweza kufanya kitu ambacho ameomba ni Mungu peke yake.
Haya, sawa, kidogo basi, kidogo basi, kidogo, kidogo.
Yeah.
Yesu anasema ukiniona mimi, umemwona nani?
Baba.
Kumbe kuna mimi na nani?
Baba. Na Yesu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Mwana.
Kumbe Yesu si nani? Kumbe subiri baba, hebu ngoja.
Ndio.
Kumbe Yesu si nani?
Sikiza hapa. Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana ambao Yesu ni Mungu Mwana kulingana na Trinity.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu Baba. Si Mungu, subiri. Sawa. Kwa hivyo Yesu ni Mungu Mwana, si Mungu Baba.
Kulingana na Trinity. Na Yesu pia ndio Roho Mtakatifu.
Anauliza hivi, Yesu ni Mungu Baba au si Mungu Baba?
Pia akona Yesu pia ni Mungu Baba. Isaia 9:9. Isaia 9.
Nasema hivi, Yesu ni Mungu Baba au si Mungu Baba?
Ndio. Ni Mungu Baba.
Tumuulize yeye mwenyewe.
Twende kwa maandiko. Twende Isaia.
Yohana 14:28, mpe nimuulize. Sina muuliza. Huyu bwana anasema Yesu mwenyewe ndiye Baba. Yesu ndiye Mungu Baba. Mimi namuuliza Yesu, Yesu wewe ndiye Mungu Baba? 14:28 Yohana. Sikiliza kwa makini ya andiko.
14:28 Yohana inasema. Haya.
Mchungaji sikiliza hapo. Soma mwalimu.
Inasema.
Inasemaje?
Na wewe usiseme, tulia mahali moja.
Kisha hii haifanyi naona. Tulia wewe mwanafunzi.
Mwalimu wako anahangaika. Hebu tulia hapa.
Tulia.
Inasema mlisikia
Somea hebu. Mchungaji sikiliza vizuri. Wewe umesema Yesu ndiye Mungu Baba. Sasa sikiliza.
ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Mimi naliwaambia naenda zangu naja kwenu.
Kama mungelinipenda mungelifurahi,
Sikiliza, kama mungenipenda mimi mungefurahi. Endelea.
kwa sababu
Sikiliza baba, kwa sababu anaenda kwa nani?
naenda kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba.
Anaenda kwa nani? Endelea.
Kwa maana Baba
Kwa maana ni nani?
ni
Mkuu kuliko mimi.
Oh, kumbe unajibu.
Mimi sijauliza bado.
Hujaulizwa, utauliza.
Mpatie. Mpe mwalimu.
Naomba kuuliza hili swali.
Mchungaji, nimesoma aya, sijauliza.
Ndio. Nataka kuuliza swali.
Yesu anasema kwa maana Mungu Baba ni mkuu kuliko nani?
Na niyo ni ukweli kuliko Mungu Mwana. Nataka
Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko,
ndio. Mimi ndio.
kumbe Yesu ni mdogo kuliko nani?
Na kuelewa venye namaanisha.
Yesu ni mdogo kuliko nani?
Hata nikujibu kulingana na maandiko. Sikiza hapa. Shehe, sikiza hapa.
Sasa hebu omba msamaha, sikiza, omba msamaha, subiri kidogo, omba msamaha.
Mambo ya uungu kulingana na nini Kristo?
Ulitudanganya ukasema Yesu ndiye Baba na Yesu anasema hapana, Baba ni mkuu kuliko mimi. Omba msamaha tu, ulitudanganya hapo.
Ndio, okay.
Si ulitudanganya? Omba tu msamaha.
Sawa, twende kwa maandiko.
Ngoja, si ulitudanganya? Ngoja, si ulitudanganya? Omba tu msamaha, si umetudanganya? Umetudanganya
Sikiza, okay, ni sawa.
ama hukutudanganya?
Okay, sikiza hapa.
Ngoja, hapo ulitudanganya.
Ningeomba kueleza kitu shehe. Sikiza hapa. Tukisoma mambo ya uungu kulingana na dini ya Kristo, utaona kwamba ukisikia usema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, you are just talking about that the Trinity. Na ukienda kwamba kwa Mungu Baba, that is actually the provider. Hiyo ni aspect of provision. God the Son, when you come to Jesus Christ, your salvation, your ukombozi. Mungu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye anakaa ndani ya moyo, sikiza, ndani ya moyo mwenye ameamini Kristo, ndani ya mioyo yetu.
Anamsaidia nani? Anamsaidia nani?
Ukisoma Galatia 4:6-7 inatuambia hivi, sikiza, inatuambia hivi, kwa maana sisi tumefanyika wana.
Kwa hivyo una roho. Kwa hivyo una roho.
Mungu ametuma Roho mwanao mioyoni yetu aliaye Aba, yaani Baba.
Kwa hivyo wewe una roho. Aya, sawa.
Ni Galatia 4:6-7.
Kwa hivyo wewe mchungaji, kwa hivyo mchungaji wewe uko na roho.
Niko na Roho wa Mungu pia ndani yangu, kwa maana nimeamini Kristo.
Oh, kumbe unayo roho. Haya, wacha tuulize Biblia.
Roho wa Mungu, Roho wa Mungu,
Wewe mwenyewe uko na roho, Biblia inasemaje?
Roho wa Mungu. Galatia 4:6-7.
Mpe huyo. Hosea inasemaje?
Hosea. Hosea ilikuwa ngapi? 9
9:7.
9 7.
7 9:7.
9 7.
Hosea.
Na baba 9:7 ina
Sikiliza wewe mwenye roho.
wewe mwenye roho, anze uko na roho. Uko na ngapi? Oh, moja ama mbili?
Ana roho moja kamoja tu.
Oh, moja.
Nisome.
Sikiza wewe mwenye roho, sikiza. Siku za kupatiliza
Siku za kubatiliza zimekuja, siku za kulipa zimefika.
zimekuja, siku za kulipa zimefika. Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyu nabii
Yesu unasema ni mchungaji, huyo nabii.
ni mpumbavu. Huyu nabii ni mpumbavu.
Endelea.
Huyu mtu
Huyu mtu kama huyu mchungaji, kama huyu mchungaji
mwenye roho, mwenye roho ana wazimu, ana wazimu.
wazimu. Kumbe unatusumbua tu bure.
Haya.
Kumbe unatukoroga bure tu mchungaji. Mpatie huyu mwanafunzi wake.
Oh, mwanafunzi
Au huyu mwegeredi huyu.
huyu alikuwa karibu asilimu. Hebu ongea naye kidogo.
Hebu mpatie niongee naye. Mchungaji tulia kidogo. Rafiki yangu nasemaje? Uko tayari eh?
Mimi niko tayari kabisa kabisa.
Kuwa Muislamu kabisa. Waislamu takbir. Takbir. Waislamu takbir. Mchungaji tulia, kuna mtu anataka kuwa Muislamu, tulia. Sasa ndugu yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Onyesha kidole ya shahada moja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekiri kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, mmoja tu, Allah.
Nimekiri kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, mmoja tu, Allah.
Na nimekubali na kusema kwa ulimi na kukiri kwa moyo bila ya kulazimishwa ya kuwa Muhammad
Nimekubali na kusema kwa ulimi na kukiri kwa moyo bila kulazimishwa ya kuwa Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Mwambie mchungaji bye bye.
Bye bye.
Nimehama Ukristo, kaa peke yako.
Mimi ama Kristo. Baki peke yako.
Waislamu takbir. Ungependa jina gani? Majina yako mengi ya kujuana. Mchungaji kanisa -1. Utafika kesho kutwa utakuta wameisha wote, umebaki peke yako. Shauri yako. Juzi siku tulianza -4. Next day -1, hiyo ni -5.
Leo ni wawili.
Juzi wawili na leo wawili, ni ngapi hao?
Leo wawili.
4 plus 1 plus 2 plus 2 ni ngapi hizo?
Hiyo ni 10.
9, 9. Kwa hivyo kanisa washapungua 9. Wale Wakristo chungeni, msilimu mapema, msikiti za kuja kujaa mimi ambieni, mtakosa nafasi. Silimuni, mtafika kanisani mkute hakuna mtu isipokuwa mchungaji peke yake. Rafiki yangu mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Nicholas.
Nicholas. Hiyo Nicholas imetoka uzunguni. Ni kama Dickson. Tunatia ndani ya boksi, tunapiga sellotape, inarudi mahali imetoka. Tunakupa jina mpya. Ushahidi 62:2 Isaia.
Mambo ya Isaia 62 inasema.
Inasemaje?
Wewe mlokole angalia vizuri.
Tunakupa jina nzuri.
Utakuta viti peke yake Jumapili ijayo, shauri yako. 62:2 inasema.
Inasemaje?
Haya, angalia baba.
Inasemaje mwalimu?
Inasema hivi 62:2, na mataifa
Naam. Na mataifa wataiona haki yako,
wataiona haki yako, na wafalme wote
na wafalme wote wataona wewe ni mtu mtukufu.
watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Nawe rafiki yangu, unasikia maneno mpe.
Anayo.
Hii jina ya uzunguni tunarudisha huko, tunachukua jina ya Middle East, mahali Yesu amezaliwa Falastini na Arabuni yote hiyo Middle East ndio sehemu manabii na mitume wametoka. Hakuna nabii wa Mungu wa kweli aliwahi kutoka Uingereza au Europe au Amerika, hakuna. Manabii wote walitoka Middle East na dini ya Mungu asili yake Middle East. Ukiona dini imekuja na missionaries wanakuja kucolonize watu na kukuambia ni dini ya Mungu na huku wanakunyanyasa, ujue hiyo dini ni bandia. Mungu hajawahi kutuma nabii Europe, manabii wote Middle East. Jina gani nzuri? Majina ya Middle East ni kama haya: Adam, Idris, Nuh ambaye mnaita Noah, kisha kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Ishaq, kuna nani mwingine? Kuna Musa, kuna Yahya, kuna Zakaria, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Umar, kuna Abubakar. Yako mengi. Ungependa jina gani?
Hussein.
Hussein. Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Karibu sana Hussein.
Utakuwa unaitwa Hussein, very important Muslim.
Karibu sana. Karibu sana.
Kuja upande huu. Nani mwingine anataka kujiunga na Uislamu? Mtu mwingine anayetaka kuwa Muislamu anataka kujiunga na Uislamu. Another person who want to join Islam.
Allah, mashallah, mashallah.
Nani mwingine anataka kujoin Islam? Mtu mwingine anayetaka kujiunga na Uislamu. Haya, mimi natangaza.